Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Iran na Urusi zinahitaji kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi ili kuboresha usalama wa kikanda. Ni waziri wa ulinzi wa Iran Brigedia Jenerali Mohamed Reza anasema Iran na Urusi zinapaswa kuendeleza ushirikiano wa kiulinzi na kijeshi ili kuboresha usalama na utulivu wa kikanda. Waziri wa ulinzi huyo wa Iran Brigedia Jenerali Mohamed Reza ameyasema hayo katika mkutano wake na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu kando ya mkutano wa 21 wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai uliofanyika Ijumaa huko Astana. Amesema Tehran na Moscow zinapaswa kupinga msimamo wa upande mmoja katika masuala ya kimataifa. Ameshukuru Urusi kwa kulaani mashambulizi ya anga haramu na kinyume cha sheria ya Israel dhidi ya majengo ya kidiplomasia ya Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus, tarehe 1 mwezi wa 4 na kuelekeza kuunga mkono jibu halali la Tehran. Mashambulizi ya kigaidi nchini Urusi na Iran ni matokeo ya uungaji mkono wa nchi za Magharibi, hasa Marekani, kwa makundi ya kigaidi, amesisitiza hivyo waziri wa ulinzi wa Iran. Tarehe 1 mwezi wa 4, utawala wa Israel ulifanya mashambulizi ya anga ya kigaidi katika sehemu ya ubalozi wa Iran katika mji mkuu wa Syria na kuwaua majenerali wawili wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, Brigedia Jenerali Mohamed Reza Zahedi na Jenerali Mohamed Hadi Haji Rahimi pamoja na maafisa watano walioandamana nao, jumla saba. Katika kulipiza kisasi, Iran ililenga maeneo yaliyokaliwa Aprili 13 kwa safu ya drones na makombora. Mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi yaliyopewa jina la Operation True Promise yalisababisha uharibifu katika kambi za kijeshi za Israel katika maeneo yote ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Kwingineko, katika mazungumzo hayo, mkuu wa ulinzi wa Iran alitahadharisha kuwa jumuiya ya kujihami ya kijeshi ya Magharibi NATO na baadhi ya nchi za Magharibi zinachukua hatua kwa mujibu wa sera ya kupanua eneo la Mashariki. Alizitaka nchi wanachama wa jumuiya ya ushirikiano ya Shanghai kutumia uwezo wa chombo hicho kuzuia vitisho vya kawaida. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Urusi alikashifu mashambulizi ya Israel dhidi ya majengo ya kidiplomasia ya Iran mjini Damascus na kusema kuwa jibu la Tehran ni kwa mujibu wa haki halali ya kujilinda. Mawaziri hao pia wamepongeza tajriba ya mafanikio ya Iran na Urusi katika mapambano dhidi ya ugaidi katika eneo na kutaka kuongezwa ushirikiano ili kukabiliana na vitisho vya kigaidi, mifarakano na misimamo mikali. Wakuu wa ulinzi wa Iran na Urusi wamesisitiza kuwa maendeleo ya eneo la kusini mwa Caucasus ni muhimu kwa maslahi ya nchi hizo mbili na kubainisha kuwa kuwepo kwa madola ya ziada katika eneo hili kuna haribu maslahi ya pamoja. Wamesema kuwa muundo wa 3+3 ambao unatekelezwa mbele ya nchi zote za eneo la Caucasus ni mfumo mwafaka wa kutatua matatizo, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Iran. Muundo wa 3+3 unajumuisha nchi tatu za kusini mwa Caucasus ambazo ni Azerbaijan, Armenia pamoja na Georgia na nchi tatu jirani ambazo ni Urusi, Uturuki na Iran. Iran ilikuwa miongoni mwa nchi zilizopendekeza kuundwa kundi la 3+3 kwa kuzingatia sera yake ya nje ya kutatua matatizo tofauti na changamoto zinazokabili nchi za eneo hili. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza. Mawaziri hawa wa ulinzi wa Urusi pamoja na Iran wamekutana kubwa kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano mkubwa na kuimarisha vikosi vyao, lakini pia hapo hapo wote wamezungumzia Israel. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.